Jambo na karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics, na kama vile ambavyo mnaona hapo kwenye screen ndivyo hali ilivyo sasa hivi kule jijini Nairobi. Bado kuna hali ya wasiwasi ambayo inaendelea kushuhudiwa baada ya maandamano ambayo yalianza kushuhudiwa asubuhi ya leo. Madereva wa matatu walifunga barabara, na sasa hivi mtazamaji wangu, kama wewe unataka kuingia kule jijini Nairobi CBD, italazimika utumie barabara ambazo ni tofauti, kwa sababu bado kuna msongamano mkubwa wa magari ambao unaendelea kushuhudiwa pale, na hata hakuna magari ya kubeba kwa sababu zile matatu ambazo zimekuwa zikifanya hiyo kazi ya uchukuzi kule jijini Nairobi sasa hivi zimelemaza shughuli, zimefunga barabara kwa sababu wanalalamika zile tabia za watu wa bodaboda, ambapo watu wa bodaboda wamekuwa wakichukua hatua mikononi, wanachoma magari zao baada ya ajali kufanyika kule jijini Nairobi. Maofisa wa polisi, watazamaji wangu, nao wanazidi kumiminika pale kwa wingi, wanazidi kufanya juu chini ili kuondoa huu msongamano wa magari. Na habari ambazo tunazipata sasa hivi ni kwamba kuna magari ambayo yalikuwa yameegeshwa pale barabarani yameanza kuondolewa ili nafasi ipatikane ya huu msongamano wa magari uweze kuondolewa mara moja, kwa sababu watu wengi wako pale hawana usafiri, biashara zimelemazwa siku ya leo. Na kwa hivyo ni jambo ambalo watazamaji wangu, serikali inaendelea kufanya juu chini ili kuleta hali ya utulivu na kufungua zile barabara, shughuli ziendelee kama kawaida. Ni maandamano ambayo watazamaji wangu yamekuja ghafla, hakuna mtu ambaye alikuwa anatarajia, kinyume na vile ambavyo wengi walikuwa wamepanga, lakini yameweza kutokea na sasa wananchi hawana budi ila kujipanga vile ambavyo watarudi majioni, kwa sababu haya ni maandamano ambayo bado yanaendelea sasa hivi. Watu wa bodaboda wameingia kwenye mgomo. Kwa hivyo kama ulifaulu kuelekea kazini asubuhi, ujue ya kwamba jioni huenda shughuli za usafiri zikatatizika tena, fare ikapanda ikakuwa sasa sio ile ya kawaida. Kama ulikuwa unalipa 50 unapata kwamba unalipa 100 ama 150 kwa sababu magari ni machache, mengi yamegoma leo, hayako kazini, na kwa hivyo shughuli sio za kawaida kule jijini Nairobi siku ya leo. Nataka nikupeleke pale ground mtazamaji wangu uweze kujionea vile hali inazidi kushuhudiwa sasa hivi. Bado madereva wako kwenye mgomo, wanazidi kuegesha magari barabarani, nao maofisa wa polisi vile ambavyo wanazidi kujitahidi ili kuleta hali ya utulivu na kuhakikisha kwamba wamedhibiti haya maandamano ya siku ya leo. Kabla ya kuwekea hizi video mtazamaji wangu, na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Na mjue leo hakuna magari town. Kila stage imejaa watu wanangojea mat. Wame strike. Hiyo strike walisema last week, I think imekuwa implemented. Magari ziko zimekuwa parked na few zenye zinabeba are very expensive na zinabeba kazi zimeenda. I'm sure hazitarudi town and some of us were already in town, sijui tutarudi aje home. You look at the roads, they are very clear, hakuna matatu, hakuna traffic. So yeah, be warned. If
Kenye inafanyika. Kwanza hao wanabeba Juma, wacha wabebe. Watu wanatafuta riziki aisee. Watu wanatafuta riziki.
Kuliko mimi kuingia. Kuna magari. Kuna wameweka mawe pale, wanaweka blockage pale.
Kama kuko na watu wako na madharau kwa barabara na watu wa matatu. Na I think hizi matatu zitaendelea kuchoma siku mpaka siku yenye watashika adabu, kwa sababu watu wa matatu wanaua watu wa bodaboda wengi sana kwa barabara, na hazijai ripotiwa mingi za hata zinaendanga bila kuripotiwa, kwa sababu imagine mko kwa barabara the same lane, anatoka huko mbio, ako kwa speed, anakuja mbele yake, anakuzuia na haja indicate na haja anything, na amekuja tu mbele yako na anasimama hapa mbele yako na mko kwa speed. Alafu ukimgonga unasikia wewe ndio ulikuwa on the wrong, kwa sababu amekuja mbele yako, so unamgonga na nyuma, anakuambia ndio ulikuwa huku unashika brake. Mtu anakugonga, anaanguka chini, anakufa, alafu unaenda unaenda. Mwingine mpaka alinitukana bana, akanitukana after nilimwambia story, akanitukana na akaishia.
Na tuendelea hata sisi tutakuwa na strike na tuendelee kusanitize kwa sababu nyinyi mnaua wasee wengi kwa barabara na mnaendanga na report na tuendelee.
Na manyonyo na itakuwa ni mbaya, naona itakuwa ni mbaya. Wanasema Februari tarehe 2 buda, itakuwa ni maandamano. Watu wa matatu ati wanasema waendi mboka. Watu wa matatu wanataka kupigana na watu wa nduthi. Matatu versus itakuwa ni mbaya buda. Unadhani nduthi ngapi zinalea watu Kanairo?
Ndio hiyo sasa.
Kanairo watu wanakula na hizi masenke, ati nyinyi mnasema ati mna strike amwendi wera Februari tarehe 2. Unajua ni watu wangapi wanaenda shughuli hiyo day?
Tupatane hiyo Monday.
Unadhani ni uchumi itaharibikaje hiyo Monday? Acheni upuzi.
Sasa itakuwa mbaya.
Kama ni hiyo
Ona,
Na refarii
design itakuwa ni mbaya. Februari tarehe 2.
ona, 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 hakuna industry kubwa, hakuna industry kubwa kama pikipiki.
refarii itakuwa tu ni barabara. Ndio hiyo.
Unajua Kenya sahii hakuna kazi, na hii
Wewe
Kweli.
industry ya pikipiki ndio imeandika vijana wote.
sijaribu,
Hiyo mambo ya kutishia tishia vijana hiyo, wacha tukwambie, we kuja Monday
Kweli. Si
tutapatana.
tutakutana.
tunaomba rais aingilie kati na hiyo vita itakuwa ni mbaya hiyo vita ikiendelea.
Hata nani anachomanga?
Mbona nyinyi mnasema ati zile magari mmechomewa? Mbona sisi wale watu wamekufa hatu count?
Wenye wamekufa tuongelele.
Hatu
Mshaiona mtu wa bike amegonga mse wa matatu amekufa?
Wamata akakufa.
Ama ushaiona bike ikipita ndani ya dirisha inapata mtu wa matatu?
Ah ah, kitu ingine. Nani ashaifuata gari mpaka mahali imesimama stage, alafu akaenda akaichoma ama mahali imeenda kama haijaguza mtu?
Kaija nini? Hizi ni gari zinapita huku kwote, zinachomwa.
Kuna mbona hazijachomwa? Haya, kitu ingine ya tatu. Kwanza hii ni ya maana. Mbona maroli hazichomwangwi na hizo vitu zingine kama kanta? Mbona ni matatu?
Mbona ni matatu zinachomwa?
Mbona wajiulizi?
Basi ndio nakwambia tuheshimiane tu.
Hmm?
Hiyo Monday tupeane mipaka tu.
Ni mipaka.
Kwako usipite kwangu, ukipita kwangu tutakosana.
Eh. Mm.
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, hivyo ndivyo hali ilivyo kwa sasa hivi, na kuna ujumbe mwingine ambao tunaupata kutoka kwa watu wa bodaboda, kwa sababu wao ndio wamekuwa na hizi vuta ni kuvute na hawa madereva wa matatu ambao wamekuwa wakisababisha ajali kuangamiza watu maeneo tofauti hapa nchini Kenya, na hasa kule jijini Nairobi. Watazamaji wangu, ndio hivi visa vya magari kuchomwa na watu wa bodaboda vimekuwa vikiripotiwa. Haya matatu yanasababisha ajali, alafu nao watu wa bodaboda wanachukua sheria mkononi. Sasa ni nini ambalo litafanyika ili kusuluhisha hii mizozo ya watu wa bodaboda na matatu? Kwa sababu mara mingi watu wa bodaboda wamekuwa wakilaumu watu wa matatu wakisema kwamba wao ndio wako kwenye makosa, na hata baada ya kusababisha ajali wanaua watu. Unaona ya kwamba wale madereva wa matatu wanajaribu kutoroka kwenye hayo maeneo ya ajali, na mambo kama hayo wakati yanafanyika ndio wanawashinikiza hao watu wa bodaboda na wao kuamua kuyachoma hayo matatu ama magari ya baadhi ya waendeshaji kule jijini Nairobi. Nakomea hapo watazamaji wangu, lakini sijui uko na maoni gani kuhusiana na haya maandamano ya siku ya leo. Ingawaje ni maandamano ambayo hayajapamba moto sana, lakini wewe sijui uko na ujumbe gani kwa hawa madereva wa matatu kule jijini Nairobi ambao wamekuwa wakiendesha magari bila kuwa waangalifu, kwa sababu mara mingi ni wao wamekuwa wakisababisha vifo kwa kuwagonga hawa watu wa bodaboda. Na kama uko kule jijini Nairobi sasa hivi, mtazamaji wangu, hali iko vipi? Je, ule msongamano wa magari umeweza kuisha? Magari yamefunguka, matatu zimefungua barabara, ama bado kuna hali ya wasiwasi ambayo inaendelea kushuhudiwa sasa hivi wakati shughuli za usafiri zimelemazwa siku ya leo? Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, na kabla sijatamasha nakumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.